Ujumbe umefika au vipi?
Hamna no, hamna noma mwanangu.
Fresh fresh mwana.
Hapo.
Poa poa.
Mwanangu Chris, na ujumbe,
Mama, nataka tuongee sasa hivi.
naomba usogee kwanza.
Sawa. Mwambie mama.
Ule mwaka ule wa 2000 na ngapi ule, nilikwambiaga mimi itabidi ufanye kazi kila aina ya kazi, ukasema zingine siwezi, lakini kwa sasa ninaumwa nakaribia kufa, na atafanya kazi nani? Kweli tulikuwa wawili tu, mimi na wewe na wewe Chris. Naomba ufanye kazi zote kwa sasa, maana ninaumwa.
Mama, mbona unatoa maneno makali sana? Mama, usiseme kwamba sijui mambo ya nani na unakufa. Mimi hivyo sipendi unavyosema hivyo. Ongea tu kawaida, alafu chingine mimi saizi niko nitafanya kazi yoyote ile ambayo itakuja mbele yangu na kuahidi kwenye hilo mamangu, sijali kuhusu.
Ninaomba kama kweli ahadi za ukweli ufanye kama inavyotakiwa, na kuahidi kama utafanya kazi zote basi nitaishi, lakini kama utafanya kazi zote nadhani naweza nikaishi kwa muda mfupi. Hali yangu sio nzuri.
Mama, kwani uniamini mimi?
Nilikuwa nakuamini zamani, saizi bado
Hamna mama
na tu mvivu kidogo,
niamini mama, mi sasa hivi nitafanya kazi yoyote ile ambayo iko mbele yangu.
na kutegemea nile unilishe kwa kila kitu.
Mama, mi najua sasa hivi tuko wenyewe hapa.
Nikisema sabuni unanunua, sina chochote, sifanyi vibarua, naishi kwa shida.
Mama, mi najua sasa hivi hapa tuko wenyewe, kwa hivyo niahidi na kuahidi mimi sasa hivi nitafanya kazi na najua sasa hivi huna uwezo tena kufanya kazi ile kama zamani. Sasa hivi mimi na nguvu na najitambua pia. Na kuahidi nitafanya kazi yoyote ile ambayo itakuja mbele yangu nitafanya ili wewe uishi kwa amani na uendelee kuniamini zaidi. Na kuahidi hilo mama yangu, usijali.
Kama kweli utafanya kazi basi nakuamini. Asante mama, nashukuru sana.
Asante sana mama. Asante kuniamini mama.
Oya Chris, vipi mwanangu?
Nilikuwa nakuangalia hapo kwenye mabanda hapo.
Ah, hamna mwanangu, leo nilikuwa niko na zurula zurula hapa, si unajua mifugo yetu hii.
Yeah.
Eh, inazingua sana. Vipi lakini ndugu yangu, uko vizuri?
Ah, fresh. Ah, niko sawa kidogo. Mambo sio mambo mzee wangu.
Shida nini tena ndugu yangu?
Vitu ni vile vile mzee wangu, zile mambo zile bado zinanichanganya.
Ah, hamna mambo gani wewe mtoto wa mama, unadeka kwa mama. Lakini wenzio hivi tunaaso tuna kina mjomba.
Kweli.
Mm. Karibu ndugu yangu tufike nyumbani hapo.
Ah, hamna.
Mm.
Sema hapo wenyewe baba panatosha tu tunajua.
Panatosha.
Yeah.
Ah, ndugu yangu, sije ukasema nimekufukuza nyumbani.
No.
Eh,
Niko sawa, usijali mwanangu. Mbona home nimeshafika mara kibao tu.
kweli kweli. Ndio ndio. Ah, I see.
Sema issue ndo ile ile mwanangu, yani home hali sio nzuri.
Mm. Shida nini tena?
Bi mkubwa anaumwa sana.
Anaumwa? Hospitali?
Ndio changamoto sasa hapo ndo mimi ndo mtoto wa kiume tena ndo inabidi ndo nifikirie namna ya kufanya.
Mm.
Maana yake ni kwamba hapo ndio maana nimekufuata wewe kwenye zile mishe zile.
Aisee, pole sana. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi mimi mwanangu nitafanya chochote kile.
Kweli.
Yeah, sure.
Ah, lakini mwanangu, yani nyie ni wazushi sana. Unakumbuka hata maneno ulikuwa unanitamkia siku zile. Zingua mwanangu, nyie mnazingua live mwanangu, nyie mnazingua.
Sikia we kuna sehemu umesimamia, kuna vitu unavifanya na sisi kuna vitu tunafanya tunavifanya.
Ah,
Mbona mimi sasa hivi kuna mishe huko napiga na beti nini na nini lakini na pesa napata.
Sikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Kaeni upande wenu, msije upande wangu. Mkitaka mnijue upande wangu mwanangu, mkitaka mnijue upande wangu, tena mfikishie hizi salamu na Ansi.
Si hatuwezi kukaa, sikia, si hatuwezi kukaa upande wako ofisa. Si hatuwezi kukaa upande wako.
Mfikishie salamu hizi Ansi mwanangu, mwambie kaeni upande wenu, kwa sababu mimi sijawafuata, nimewafuata mimi kuomba ushauri.
Sikia kwanza. Sikia sasa. Sikia sasa, sikia.
Mnazingua nyie mwanangu,
Sikiliza. Ukiwa unaongea na mimi, ongea na mimi. Kama unataka kumwambia Ansi, nenda kamwambia Ansi. Mambo ya kusema mimi nikamfuate Ansi nianze kumwambia, nenda kamwambia, kwani wakati anakufuata ya sure hivyo hivyo mwanangu.
au sio? Au sio? Au sio? Mwanangu nyie, sikia sasa mwanangu, sikia, kwa sababu hapa hata tukikosana hadi muda gani itakuwa ni sio sawa. Mimi sasa hivi sitaki kumshauri mtu yoyote.
Hapo yenyewe
Kama unakuja nyumbani, njoo kwa mishe zingine, usije kwa ajili ya masuala ya kiushauri ya kazi, kwa sababu mnanifuata afu baadaye mnaanza kunilaumu.
hapo yenyewe poa tu mwanangu. Poa tu mwanangu.
Wewe kama umeamua kutukataa fresh.
Ah, nyie mnazingua mwanangu, nyie mnazingua.
Poa tu mzee.
Poa mwanangu, nyie yani saizi mtu atayegusa mguu nyumbani awe na pointi ya msingi. So maswala ya kushauriana mnaanza
Basi sawa, kama unatufukuza nyumbani kwako sema tu unatufukuza.
nyie jamii yenu nyie vipi mwanangu?
Sijui unatufukuza, unanielewa? Kama unatufukuza nyumbani kwako sema tu unatufukuza.
Nyie vipi? Ah, nyie mnazingua mwanangu. Ah.
Wewe ndo unazingua mshikaji.
Yaani ni maneno fulani hivi ashi language. Yaani mnanichukulia tu yani jinsi mnavyoona nyie ndio hivyo hivyo yani mnanichukulia ndugu yangu.
No mwanangu, sema usifike huko. Yaani sometimes mtu anakuwa anaongea maneno ni kwa sababu haongei tu hivi hivi.
Lakini si unakumbuka vitu vya ulikuwa unanitamkia?
Yeah, sure nakumbuka.
Eh.
Yeah, lakini naomba unisaidie kwenye hili mwanangu. Siko sawa tena. Yaani home mwanangu bi mkubwa anaumwa vibaya mno, alafu mimi sina chochote. Kwa hivyo naomba unisaidie kufanya hicho kitu ambacho nimekuambia.
Kwa hiyo sasa hivi manake umeshaondokana na mambo ya shuleni, umekuja mtaani sasa.
Yeah mwanangu, mtaa umenifunza.
Sema nacheka, sio kwamba nacheka kwa mazuri ndugu yangu, yaani nakuonea huruma. Mama wewe ndo mlezi wake, afu tena wewe ndo unakuwa changamoto, afu ndo hivyo yeye mgonjwa. Hamna namna hapo ndugu yangu.
Yeah sure, ndio maana niko hapa mwanangu. Yaani fanya chochote kile kinachowezekana. Kama ni mchongo wewe fanya wote. Kama ipo mimi nafanya mwanangu.
Sema hamna noma. Unajua kuna mchongo fulani hivi hapa moyoni kwa unaona hivi. Maana nimetoka na nilii huko kipindini huko.
Au ulikuwa kanisani nini leo?
Mwanangu, si unajua mambo ya ibada inabidi kwanza usali afu mambo mengine yaendelee. Nimetoka kipindini, nimerudi sasa nimekuta viumbe hawa wamebomoa hapo ndani. Sasa nikawa najaribu kuna nini kuzunguka zunguka huko ili niweze kuwarudisha ili mambo yakae sawa. Si unajua ulinzi hamna hapo maskani, nikitoka basi inakuwa changamoto.
Basi sawa mwanangu.
Kwa hiyo hapa mimi mwenyewe nadhani nijiandae nyumbani. Nikishajiandaa hapo manake ndo tutoke. Mimi nikupeleke tukapige michongo. Si nataka michongo?
Sawa mwanangu, mimi michongo sasa.
Ehe. Tukapige michongo. Yaani hayo maisha ndo yako hivyo ndugu yangu. Ukipata ajira sawa, ukikosa sawa. Si unaona mimi nina mifugo pale. Wewe mwanangu, wewe sikia mwanangu.
Wewe mwanangu, mimi sasa hivi kazi yoyote ninafanya for sure tena. Yaani hamna kitu tena, hamna kitu kingine tena nitaweza kufanya. Kazi yoyote wallahi tena mimi nafanya. Naamini mimi.
Mwanangu usilie sasa hivi mwanangu. Bi mkubwa wewe atapona hata usiwaze tu.
Mama anauma mwanangu.
Mimi najua hapo tunampeleka hospitali ila mradi tu majalo upige mwanangu.
Mama anauma mwanangu, mimi siwezi chochote kile mimi nafanya for sure tena.
Poa mwanangu, wewe ngoja na nilii basi. Wewe hapo mwanangu, wewe jikaze wewe mwanangu. Hapo mimi ngoja ni change mavazi hapa afu tuende wewe twende wote. Ila walai. Yaani mwanangu. Sema ndio hivyo. Watu hamna huko.
Huko watu hamna kabisa mwanangu yani.
Watu wako bize na maparachichi na nini.
Watu wako busy tu wanalima maparachichi huko. Ah, vijana wengine sema wanashinda tu vijiweni wanakunywa tu pombe tu. Ah. Mwana Chris. Ah, mwanangu, maisha ndio haya ya mwanangu. Tushazoea. Mbona bidi nawe uzoee mwanangu.
Shazoea, atazoea mdogo mdogo.
Eh. Sema ndio kupambana kwenyewe huko, unajua?
Nataka niweke hapa.
Eh.
Nataka ngoja niweke kwa huku hivi.
Ah, kwenye boma juu. Ah, hapo fresh.
Hamna no.
Ah, mwanangu unazingua mwanangu.
Ah, mwanangu umeanza kuchoma sasa. Kaza kidogo mwanangu, kaza.
Ah, mshikaji anza kuchoma mwanangu. Ah.
Mwili wote huu mwanangu. Hebu angalie huyu jamaa.
Inaonekana hili jembe ni nzito sana, hebu shika hiyo kwanza.
Angalia huyu jamaa huyu mwili wake na ukoko mwanangu unalegea hivi mwanangu.
Ah. Ah, wewe unazingua mwanangu. Mimi nakushinda mwanangu na mimi na kamwili kangu aka mwanangu.
Ah. We mwanangu kaza hapo.
Ah.
Ah.
Mshikaji unazingua bwana.
Kazi
Watu tunatafuta kazi kwa ajili ya kazi.
Piga kazi eti wewe ni mtu wa kazi au si?
Watu wa kazi wenyewe.
Ndio hivyo.
Vijana upambane mwanangu.
Pambane, umeshamaliza
Kazi zetu ndio hizi.
Shamaliza chuo afu anakuja anaanza kuleta mieyusho kubeti beti na kina Ansi huko.
Ah, inakuwa ngumu. Kwa uongo kabisa.
Mwanangu James, sasa hivi ndo nimeanza kupata picha halisi.
Mm. Mm.
Maisha ya chuo sio sawa na haya maisha ya mtaani.
Mm. Uhalisia ndo huo ndugu yangu, yaani unajua watu wengi wanatoka chuo wanarudi mtaani wanajisahau, wanafikiri bado wako chuoni, wanaanza kufanya mambo ambayo si sahihi. Lakini kwa sababu umelitambua hilo na saizi najua hivi umeanza mdogo mdogo, japokuwa kasi yako so kubwa, lakini mi na imani tu ukiwa na moyo huo tutaendelea kufanya kazi zaidi na zaidi na utakuwa ni noma sana yani mwanangu. Kwanza hata ajira utaiwaza sasa hivi.
Yeah, sure.
Kwa maarifa ya mtaani mwanangu ndo hivyo yani.
Sema mimi nashukuru sana mwanangu kwa sababu umenitoa sehemu ambayo nilikuwa gizani kule.
Mm.
Sasa hivi niko huko kwenye mwanga.
Mm.
Kuna vitu nimeanza kupata picha.
Ndo hivyo sema, si unajua nanilii, kuna baadhi ya watu nakuta amelelewa nyumbani malezi tofauti, na akija mtaani ndo vitu kama hivyo anavyokutana navyo mtaani huku, ukutani na malezi ya kudekezwa huku mwanangu. Si wenyewe tunavyoanza tulianza tuna haso, lakini saa hizi mpaka tushazoea makazi haya magumu.
Yeah. Sure mwanangu.
Kwa ndo hivyo mwanangu, ni kukaza tu kupambana hivyo yani. Naona hata jamaangu pale tunapiga naye michongo sana mpaka saa hizi yani issue ya kazi. Ah, siku nikiwa sina mudi anakuja ananihamasisha mwenyewe. Ye mwenyewe kasoma huyo. Mm.
Ah?
Eh, kasoma huyo. Simuone hivyo. Kwa ndo hivyo mwanangu.
Basi fresh mwanangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru.
Hey, na wewe siku ukikutana na vijana ambao wamelegea, manake na wewe utakuwa mwalimu kwao. Maana mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi vile vile katika hizi kazi.
Sasa hivi ni balozi na wewe pia.
Eh, kwao na wewe hizo salamu za watu ambao hawataki kazi, wametoka shuleni wanategemea hizi habari za ajira, nadhani wewe ndo utakuwa funzo kwao.
Kuna bwana mmoja nilikuwa namsikiliza.
Mm.
Alisema kwamba
Mm.
uongozi ni hamasa njema.
Mm.
Kama ukiweza kumshawishi mtu
Mm.
afikirie vitu bora, aote ndoto ambazo ni njema,
Mm. Mm.
basi wewe ni kiongozi.
Mm.
Ndugu yangu, wewe ni kiongozi kwa sababu umenihamasisha mimi kufanya vitu ambavyo sikuwahi kuvifikiria before.
Mm. Kweli.
Yeah, sure.
Basi mi nashukuru ndugu yangu, cha msingi tu tuendelee kupambana hivyo yani.
Basi poa. Hamna noma mwanangu.
Hamna noma ndugu yangu.
Maarifa ya kitaa yamejaa furu cream kwa maarifa siku hizi ndiyo raha. Ni jinga na maanisha maarifa ka uvaa utajiri ka utupa maskini kapakata kanua smartphone no mtaji wa dagaa katimu sekondari anakwenda uza ba simbaba kanunua kujiposti Instagram.
Kidume mashuhuri mwenye nguvu kama twa ajatunza kama mtaji ameanza nguva mitoko ya kichina kwake yeye ndiyo la ni ujinga na maanisha maarifa kauvaa utajiri kautupa umaskini kapakata.
Ndo maarifa ya kitaa, ndo maarifa ya kitaa, ndo maarifa ya kitaa, ndo maarifa ya kitaa, ah ah. Ndo maarifa ya kitaa, ah ah. Ndo maarifa ya kitaa, ndo maarifa ya kitaa, ndo maarifa ya kitaa, ah ah. Ndo maarifa ya kitaa, ah ah.